Hospitali ya Kibong'oto yawaibua wagonjwa wa TB kwa kliniki tembezi. Hii ni NiaMedia tena na tena. Hospitali maalumu ya tiba ya magonjwa ambukizi Kibong'oto imeweza kuwatibu wagonjwa 306 wa kifua kikuu katika maeneo mbalimbali ya machimbo nchini katika kipindi cha mwezi Julai Disemba 2021. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Leonard Subi wakati wa maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani yaliyoadhimishwa kwenye mgodi wa Mererani. Dr. Subi amesema kuwa kwa kutumia kliniki tembezi waliweza kuwafikia wananchi zaidi ya 8600 katika maeneo mbalimbali ya machimbo nchini Tanzania. Wagonjwa hao tuliowaibua tuliwaanzishia matibabu mara moja, na kama tusingewaibua wangeweza kuambukiza watu wengine, aliyasema hayo Dr. Subi. Aidha, mkurugenzi huyo alisema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka miundombinu mizuri ya matibabu kwa wagonjwa wa kifua kikuu, huduma za uchunguzi, matumizi ya teknolojia za kisasa za ugunduzi wa kifua kikuu kwa kutumia mashine za GeneXpert ambazo hutoa majibu ya TB ndani ya saa 2 mpaka 3, tofauti na zamani ambapo ilikuwa ni zaidi ya siku 3. Kwa upande wa hospitali ya Kibong'oto, Dr. Subi amesema zaidi ya asilimia 25 ya wagonjwa wa TB waliolazwa katika hospitali hiyo wanatoka maeneo ya wachimbaji madini na zaidi ya asilimia 70 ya wagonjwa hao wanatumia hewa tiba ya oxygen. Wagonjwa wengi wa maeneo ya wachimbaji wanaathiriwa na vumbi la madini na hivyo huathiri mapafu, na wengi walio katika hatari ni wachimbaji wadogo, hivyo tunao sababu ya kuunganisha nguvu katika kupambana na TB, alisisitiza hayo. Hata hivyo, aliwataka Wizara ya Madini, wamiliki wa migodi na wadau mbalimbali kuelimisha wachimbaji wadogo, wakubwa na wakati, wamiliki wa migodi pamoja na kusimamia sheria mahala pa kazi ili kudhibiti magonjwa ya mapafu yanayotokana na vumbi aina ya silika, silicosis na maambukizi ya TB. Dr. Subi alisema ushiriki wa sekta zote ni muhimu kwenye mapambano dhidi ya TB na kuwakumbusha wananchi endapo atamuona mtu mwenye dalili ya kifua kikuu kumshauri kwenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya kilicho karibu ili kupata ushauri, uchunguzi na matibabu, kwani TB inatibika na matibabu yake ni bure kwenye vituo vyote nchini. Nikiripoti kutoka hapa mjengoni, hii ni NiaMedia. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kucomment, kufollow, kushare na kulike katika peji zetu za Insta na Twitter. Na wako Anko Baba.